Hersi Yanga bingwa kombe la shirikisho. Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said amesema kuwa hakuna timu ya kuzuia Yanga kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, kwani timu hiyo ina benchi bora la ufundi na wachezaji wenye ubora ambao wanaweza kufanya jambo hilo. Kauli hiyo ya Hersi inakuja ikiwa ni muda mfupi baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wao wa kwanza robo fainali ya michuano hiyo dhidi ya Rivers United uliopigwa Jumapili ya wikendi iliyopita nchini Nigeria. Hersi alisema kwa namna ambavyo timu hiyo inakwenda, kuna kila dalili kuwa watakwenda hadi fainali kwa sababu makocha wao wameshabadilisha mtazamo wa hatua makundi na sasa wanaona kuna neema zaidi mbele yao. Na nukuu maneno yao: "Sisi ni wadogo, tumeikuta hii klabu na malengo yetu ni kuchukua ubingwa kwenye mashindano yoyote tunaoshiriki. Sishangai kuona malengo yetu kwenye mashindano ya kimataifa yanaanza kukomaa. Yanga haikuwa kwenye nafasi nzuri katika mashindano ya kimataifa, lakini sasa imethubutu na tumefika makundi na kumaliza nafasi ya kwanza. Baada ya hapo tukaingia robo fainali. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza ugenini. Tuna faida mabao 2 na mechi ijayo tutakuwa nyumbani. Nje ya nusu fainali tunaiona ni nyeupe. Ukivuka huko chochote kinaweza kutokea. Kwa nini isiwe Yanga ikapata nafasi ya kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho Afrika? Itakuwa furaha kwa mashabiki, viongozi na Tanzania kwa ujumla. Naona Yanga wakiwa mabingwa kabisa, alisema Hersi. Yanga alitua nchini usiku wa kuamkia jana wakitokea Nigeria tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Rivers United ambao mshindi wa jumla atakata tiketi ya kwenda nusu fainali.